Miaka 100 ijayo, uwezekano wa sisi wote kuwa hai hapa ni mdogo sana. Na watu wanaweza kufikiri kwamba ni mbali. Miaka 100 ni mbali. Hakuna mbali. Ni juzi miaka 10 iliyopita, miaka 10 iliyopita tulikuwa tunaelekea uchaguzi mkuu kama ambavyo sasa hivi tunaelekea uchaguzi mkuu. Ni miaka michache iliyopita wagombea wa CCM waligombea na Magufuli akawa rais 2025, 2015. Sasa hivi hayupo. Sio tu hayupo madarakani, hayupo duniani. Na sisi ndio tulikuwa tunampenda, na sisi ndio tulikuwa tunamfurahia. Tunaona misimamo yake na namna ambavyo analisaidia taifa. Maana yake kama yeye ameondoka, yeyote aliye kwenye chumba hiki anaweza akaondoka. Nikiwemo mimi mhubiri. Hakuna ambaye anamji hudumua hapa. Shetani amekuwa akitudanganya tuwekeze kwenye mambo ya muda mfupi na tuache kujiandaa roho zetu. Mahubiri mengi ya siku hizi Bwana yamekuwa yakiwahamasisha watu matatizo yao ya muda, kutatua shida za muda bila kuziongeresha roho zao zitembee na Mungu. Mimi Bwana nimesema nao uokovu wa kweli. Nimezungumza namna ambavyo Yesu alikuja ili kutuokoa sisi na dhambi zetu, na namna ambavyo unasamehe dhambi, namna ambavyo unafuta rekodi zote za dhambi na uovu wa mtu. Lakini kama haitoshi, unampa nguvu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu, kuna watu wako hapa ni Wakristo kweli, ni Waislamu kweli, wana dini zao, lakini wanateseka na dhambi. Sirini anafahamu namna ambavyo maisha yake hayafai. Anajua akifa leo hana ujasiri wa kusimama mbele ya Mungu anayetisha, anayeona kila kitu hadi nyama na mifupa na mawazo yaliyojificha ndani ya mtu. Mimi ninakuomba Bwana utoe neema yako huyu mama, huyu kaka, huyu dada, huyu baba ambaye roho yake haijaokolewa, leo iwe mwanzo wa maisha mapya. Umjalie kuinua mkono utakapoita watu kuokoka, na achukue maamuzi yao kutoka moyoni, aokolewe leo. Shetani na kunyang'anya mioyo yao na kunyang'anya maamuzi yao, nguvu za kifamilia ambazo huwa zinazuia watu wasiokoke, vunjika. Hofu ya marafiki na kampani za watu wa hovyo wasiokwenda mbinguni zinazowazuiaga watu wasiokoke, achia moyo wake. Kila uwekezaji wa shetani wa miaka mingi ndani ya moyo wako ili usije ukaokoka, ninauvunja kwa jina la Yesu na ninakufungua kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuanzia leo nguvu za Mungu zipite ndani yako na moyo wako ule halisi ambao Mungu aliuumba wenye kutubu na kugeuka uwe tayari sasa. Yesu alisema, atakayenionea aibu mbele za watu nitamuonea aibu mbele za Baba na malaika zake. Roho ya mtu ikipotea haiwezi kurudishwa. Tajiri akiwa motoni alilia akasema, nina ndugu watano duniani wamebaki, ni wahofu kama mimi, watakuja huku. Mtume Lazaro ahubirie. Mbingu zikamjibu zikasema, wako wahubiri, wako Musa na manabii, wako akina Kabigumila wanahubiri neno, wawasikia hao. Bwana nakuomba umjalie huyu msikilizaji wa Wapo Radio, umjalie huyu mtazamaji wa Rabi TV, umjalie huyu anayetazama Facebook na YouTube sasa hivi, neema ya Mungu inayookoa ipite ndani yake, asijihesabie haki, asijisalimishe, ili nguvu ya Mungu ingie ndani yake, afunguliwe na ashinde dhambi. E Bwana, ninakuomba walioko kwenye ukumbi huu wafunguliwe, walioko redioni wafunguliwe, walioko kwenye TV wafunguliwe, na kila atakayetazama hata kama ni miaka kadhaa mbele, iwe ni neema ya wokovu ipite maishani mwake. Nguvu ya Mungu iwe fresh miaka na miaka ndani ya ujumbe huu, katika jina la Yesu aliye hai. Ukiwa umeinama namna hiyo na moyo wako unakuambia kwa kweli unahitaji kuwa na siku rasmi ya kuokoka, unataka kuwa ujiandikishe mbinguni kwa hiari kama ambavyo watu wanajiandikisha kwenye kitabu cha wapiga kura. Jiandikishe kwenye ufalme wa Mungu kwa hiari. Yesu akusamee dhambi, Yesu akufutie rekodi zote mbaya, na Yesu akupe nguvu ya kushinda dhambi. Uwe mwana wa Mungu. Imeandikwa, bali watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mfungulie moyo wako. Ufunuo 3:20, anasimama mlangoni mwako anabisha. Ndio hiyo sauti unayosikia kujisalimisha. Sahau watu walioko kulia na kushoto kwako. Ni wakati wako wa kuinua mkono na kujisalimisha kwa Yesu. Unayesikiza redioni au unayetazama Rabi TV, ikiwa uko tayari kumpa Yesu maisha yako, utaungana na walioko hapa kunyosha mkono. Lakini Baada ya hapo, wakati hao walioko hapo wanapokuja mbele niombe nao, wewe utapiga magoti huko nyumbani kwako unakosikia redio, unakotazama TV, na utaomba na mimi sala ambayo nitaomba na wao walioko hapa. Ikiwa uko hapa na unasema nataka kumpa Yesu maisha yangu, nataka kuokoka wokovu wa kweli, sitaki mzaa na roho yangu milele, sitaki kwenda motoni mimi, nataka kwenda mbinguni, nyosha mkono niombe na wewe. Nimelielewa neno, niko tayari, Yesu ingia ndani yangu. Nyosha mkono nikuone vizuri. Nyosha vizuri, nyosha vizuri, nyosha vizuri, nyosha vizuri. Hili sio jambo la kujificha, ni jambo la kufurahi, ni jambo la kuchukua kwa uzito wake. Wokovu ni wa mtu binafsi. Siku ya mwisho baba hatakuwepo, mama hatakuwepo, ndugu hatakuwepo, mme unayemwogopa hatakuwepo, kaka zako na dada zako wanaosema watanitenga hawatakuwepo. Siku ya hilo utasimama peke yako. Nyosha vizuri mkono kwa ujasiri na kufurahia. Na kufurahia wewe unayempa Yesu maisha yako. Nyosha mkono vizuri. Hatua ya pili, simama hapo hapo ulipo niombe na wewe. Simama hapo hapo, endelea kuinua mkono, simama hapo hapo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Inawezekana kunyosha hata mkono, lakini unasikia ndani yako leo utengeneze na Yesu. Simama. Ungana na hao mashujaa waliokusha simama. Alafu hatua ya pili, njoo hapa niombe na wewe. Piga hatua, njoo. Labda awe ni mgonjwa ambaye hawezi kutembea kabisa. Ila anayeweza kutembea hata kama ni kwa kujivuta, jivute uje. Kuna neema ukisogea madhabahuni kuliko ukiombea huko. Waliobaki kwenye viti unaweza kushangilia watu wa Mungu wanapokuja. Endelea kushangilia mpaka atakapokuambia. Mbingu zinashangilia mtu mmoja, sembuse hawa makumi wanaookolewa leo. Endelea kushangilia, sijasema acha. Wale wa redioni tunawashangilia, wa kwenye Rabi TV tunawashangilia, wa mtandaoni tunawashangilia. Nyie ni wa maana sana. Amen. Hatua inayofuata, wewe uliyeko Rabi TV, wewe uliyeko wapo radio, ninaomba upige magoti huko uliko. Hao walioko hapa watainua mikono tu juu kwa Bwana Yesu. Mmetoka wengi, lakini wokovu ni wa mmoja mmoja. Kwa hiyo usije ukafikiri na mimi jirani yangu hamna, uko peke yako. Baada ya ibada hii unakwenda peke yako. Baada leo ukifa unakufa peke yako. Ukienda mbinguni unakwenda peke yako, ukienda motoni ni wewe. Kwa hiyo okoka kivyako. Maanisha. Weka mikono juu, funika macho. Uliyeko kule Rabi TV na wapo, piga magoti hapo ulipo. Alafu omba na hawa sala hii. Sema, e Bwana Yesu. Kutoka ndani, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu uliacha enzi na utukufu wote mbinguni, ukaja duniani, ukafa kwa gharama ya uhai wako ili unisamehe na kuniokoa. Leo hii nimeitikia kazi njema ya msalaba, na leo hii ninajiandikisha mwenyewe kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, unitakase kabisa, unioshe kwa damu yako ya thamani, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ulifute leo kwenye kitabu cha hukumu. Karibu ndani yangu Yesu, geuza maisha yangu mimi, nitumie kwa utukufu wako. E Yesu, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze nguvu, nijaze utakatifu, nijaze asili yako. Dhambi isinishinde, uovu usinishinde, katika jina la Yesu. Funika macho niombe sasa na wewe. Baba, kila mmoja aliyeko hapa na aliyeko nyumbani, kuna watu dhambi wanazosumbuka nazo ni kwa sababu ya vifungo, ni kwa sababu pepo, majini, mashetani yamejenga ndani yao na yanawasukuma kufanya mambo asiyoyataka. Na sasa ninaichukua mamlaka ya Yesu dhidi ya kila pepo, jini, uchawi, uganga, usultani. Wewe uliyemfunga kwenye uzinzi, uliyemfunga kwenye ulevi, uliyemfunga kwenye bangi, uliyemfunga kwenye kamari, uliyemfunga kwenye ushoga, uliyemfunga kwenye usagaji, uliyemfunga kwenye uovu, mwachie haraka, mwachie haraka. Hicho kinatoka. Pepo aliyekaa kama kansa, pepo aliyekaa kama ukimwi, pepo aliyekaa kama pressure, pepo aliyekaa kama kisukari, pepo aliyekaa kama matatizo ya miguu, kama shida kwenye uti wa mgongo, toka, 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 toka. Pepo, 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 mashetani, mashetani. Ah! Achia haraka watu, achia watu haraka, Achia watu haraka. Uliyekaa kwenye kichwa ili asije akafikiri maendeleo, ili asije akafanya mambo makubwa, ili asije akafanya mambo makubwa, mwachie haraka. Raka papasete ra katara babayata raka kata ra kapasetetete rinde kakatia raba raka katatata. Unaondoka, unamwachia haraka kwa jina la Yesu. Makakateketeka ra kotekebebe, roho ya simba unamwachia makakatetetete, mizimu ya wanyama kwenye familia leo ni mwisho. Yesu yuko hapa kuachanisha naye, na unatoka, unamtoka, unamtoka. Wanyama wanaokuja kama nyoka kwenye ndoto, kama simba wanaokimbiza, kama wanajeshi wanaokimbiza, kama vita kwenye ndoto, hao waliokufanya uwe maskini na wapiga, hey, na wapiga rohoni, na wanyang'anya funguo za maisha yako. Majini yanayokuingilia kwenye ndoto, kama wanaume, kama wanawake, na yapasua pasua, na yapasua pasua, na yapasua pasua. Kokote ambako nafsi yako imefichwa ili usije ukafanikiwa, kokote ulikofichwa, kwenye kaburi la baba, kwenye kaburi la mama, kwenye kaburi la mama, kwenye jina la ukoo, kokote ulikofichwa, ninakutoa. Njoo! Narudisha akili yako. Njoo! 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 Mwanamke njoo, mwanaume njoo, uliyechukuliwa tangu unasoma, na kurudisha sasa. Narudisha akili yako, narudisha biashara, narudisha ndoa, narudisha mume wako, narudisha watoto, narudisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakata kila kamba ya mauti juu yao, kila asili ya uovu nakata ndani yao. Ninayageuza maisha yao kwa damu ya mwanakondoo. Ninatangaza kuanzia leo, hawa watu ni watu tofauti. Roho wa Mungu anakaa ndani yao, nguvu za Mungu zinaishi ndani yao, neema ya tofauti iko ndani yao. Dhambi imemezwa, uharibifu umemezwa, mizimu imemezwa, uchawi umemezwa, uganga umemezwa, kila cha giza kimemezwa, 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 kila cha giza kimemezwa. Ninahukumu haya mashetani ya familia yanayotaka usifanye chochote. Ninayahukumu. Wewe roho ya familia unayetesa huyu mwanaume na kumfanya asifanikiwe lolote, kila analolianza mnaliua, kila kazi anayoifanya mnaiua, pesa hazikai. Mwachie haraka, mwachie haraka. Nimesema mwachie haraka. Weka mic yako. Mwachie haraka. Toka roho ya mjusi, roho ya mjusi, big lizard, toka kwa jina la Yesu. Mwachie haraka. Uliyemeza uchumi, mwachie haraka. Wewe toa kila kitu chokula, toa kila kitu chokula. Fanya haraka, leo ni mwisho. Na kunyang'anya huyu, na kunyang'anya uzao wake, na kunyang'anya ndugu zake, na ifungua familia nzima kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Asante Yesu kwa kumweka huru. Imekwisha. Pokea sifa Bwana Yesu. Asante kwa kuyageuza maisha yake. Dada, kaa tu hapo. Kila kitu kilichokaa kwenye tumbo lako cha kuzimu ninakiamuru kitoke. Nakiamuru kitoke. Simama, Yesu amekufungua. Ulikuja ukiwa na shida gani?
Kubwa ndio ilikuwa hiyo.
Shida ilikuwa nini? Kubwa.
Kubwa, vidonda ya tumbo.
Aha.
Macho.
Aha.
Miguu.
Aha.
Na ile hapa ambayo ilikuwa inasumbua mizimu, si uchifu.
Aha. Kwani kulikuwa na uchifu?
Nisikia nenda kwa mchungaji mmoja akaniambia.
Okay. Mwili wako ulikuwaje wakati unafika hapa?
Nilikuwa ni mzito na miguu inavuta.
Sasa umepona, jiangalie, toa viatu. Nimesema nyie endeleeni kutoka. Hilo ni agizo, ni amri.
Nenda nje. Fanya haraka. Nenda nje. Fanya haraka. Roho ya umaskini uliokaa kwenye uti wa mgongo, hautaki afanye chochote. Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Yesu kwa kumfungua. Endelea kutoka, endelea kutoka, endelea kutoka. Endelea kutoka. Katika jina la Yesu ninakufungua. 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 Kamba za mauti, kamba za kuzimu, Yesu amekutoa. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Weka mgongo chini mwende. Weka mgongo chini mwende. Asante Yesu. Weka mgongo chini mwende. Mgongo chini mwende. Asante Yesu. Uko huru. Uko huru. Fungua macho niangalie. Niangalie. Yesu amekuweka huru. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Simama juu. Aha. Tuambie.
Niko vizuri sasa hivi.
Uko vizuri. Tumbo lilikuwa zito.
Tumbo lilikuwa
Gumu gumu. Minya sasa. Sasa hivi ni kitambi cha kawaida tu. Safi.
Safi.
Unatokea wapi?
Natoka Mbweni mbele kule mbele Jeshini kule Kiembeni.
Mbweni.
Tuseme Bagamoyo ya mwanzo.
Ulijuaje?
Nilikuwa nakufuatia kwenye TV.
Rabi.
Rabi TV katika ile siku ile mliokuwa
Chanika.
Mbaga nani Goba.
Goba.
Nilikosa hela. Nilipenda sana ile nani yako.
Sawa. Kwa umetoka Mbweni.
Tuseme mpakani.
Yaani tuseme mpakani mwa Dar na Bagamoyo.
Mbweni mbele yake jeshini kule.
Sawa. Haina shida, nitakuona wewe nitakuona baada ya ibada kwa sababu huwezi kurudi huku ni mbali. Nitakuelekeza cha kufanya. Kaa tu hapo. Yule dada yuko wapi? Njoo. Ulikuja hapo ukiwa na shida gani? Sogea hapa. Geuka. Ulikuja ukiwa na shida gani?
Sina amani. Yaani nashikwa sana.
Ongea basi vizuri.
Nilikuja hapa sina amani. Yaani tumbo linabana, bebe kama nimebeba kitu.
Kama?
Kama nimebeba kitu kwenye mabega.
Sasa
Sasa najisikia afadhali kabisa.
Umetokea wapi?
Mbagala.
Ulijuaje?
Aliniambia mamangu.
Alijuaje?
Sijajua alijuaje. Ameniambia tu.
Yeye yuko wapi?
Yuko hapo kaka.
Mama uko wapi? Umejuaje kuhusu ibada hii?
Mimi huwa mshiriki mpaka kule nani makao makuu.
Wewe unakuja makao makuu? Wewe uko hapa?
Mimi naendaga makao makuu kule.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana ukamleta.
Ndio maana nikamleta.
Sawa. Unafanya nini? Unashughulika na nini?
Kina chochote.
Weka mikono juu. Funika macho. Nataka nikimaliza kuomba. Haina shida. Nyie mashetani, lisikie neno la Bwana. Mlete huyu binti hapa. Mlete hapa. Kwa jina la Yesu. Mlete hapa. Inua mwili. Inua mwili. Kwa jina la Yesu. Na umlete hapa. Mlete hapo nikabidhi. Moja, kwa jina la Yesu. Leta huo mwili hapa na unikabidhi. Mbili, leta huo mwili hapa. Fuata hiyo sauti uje. Leta huo mwili hapa. Pita kulia kule ulikopita. Una akili. Hey, pita kulia. Pita kulia kule. Zunguka wewe shetani ndani ya huo mwili. Zunguka kule. Zunguka kwa jina la Yesu, zunguka kule. Zunguka uje. Zunguka, leta huo mwili hapa. Mtu mmoja aseme iko nguvu katika jina la Yesu. Haya, fika hapo nikabidhi. Anguka chini nikabidhi. Kabidhi. Nikabidhi huyu. Asante Yesu.
Yesu amekuokoa, Yesu amekufungua dada, utafanikiwa. Inuka. Mpe Yesu makofi. Kaa hapo, kaa hapa dada, hapa. Mwache akae hapa. Toa hilo begi, akae hapo. Weka mikono juu nikubariki. Baba, ninaweka baraka juu yake. Ninaamuru akili yake igundue ghafla vitu vya kufanya, uwezo wake halisi uanze kufanya kazi. Ghafla ajue cha kufanya, na ninamfungulia milango. Ninyi mnataka asijishughulishe na chochote. Fanya haraka mwende. Mmekaa hapa, hapa. Toka. Toka. Asante Yesu. Dada inuka. Ninataka umshike Yesu, usilete utani. Unaelewa? Shetani akatagi tamaa. Dawa ni kushika Yesu, usiwe na mchezo na wokovu. Kaa pale. Wazee 24. Wewe usiwe unasogea hivi, unajua hiyo kuna kamera pale. Ehe. Simama. Wanakuabudu mtakatifu ni wewe Bwana, nasi twaungana nao kukuabudu mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana. Simama juu. Inuka. Simama tu. Unaitwa nani?
Isaac.
Geuka hivi Isaac. Unaitwa?
Isaac.
Isaac. La pili?
Maona.
Isaac Maona.
No.
Umetoka wapi Isaac?
Mimi natoka Buza lakini kwangu ni Goba.
Aha. Buza ulikuwa unafanyaje?
Kwa Naam.
Buza ulikuwa unafanyaje?
Nipo tu.
Ni kwa nani?
Kwa binamu yangu.
Kwa nini umeondoka kwako Goba?
Ni story ndefu kidogo.
Hiyo ndefu. Ieleze kwa ufupi.
Nina nyumba Goba na tuliondoka na mke wangu kwenda Kibaha, kuna nyumba nyingine. Sasa kidogo tukatofautiana, nikaondoka na pale nilishapangisha.
Kwa ulipangisha Goba?
Nilipangisha, kuna nyumba za wapangaji.
Mke wako yeye yuko?
Yeye alibaki kule, Tulitofautiana, mimi nikaondoka zangu.
Alibaki pale pale. Kwa hiyo hivyo kienyeji tu basi.
Sasa maana nikaona vurugu, nikachukua begi langu nikaondoka.
Sasa baada ya maombi haya unafikiri unapaswa kukaa mbali na mke wako? Aliyekutofautisha na mke wako ameondoka. Sogea hapa. Sogea hapa. Nipe mikono hii. Hivi. Wewe ni tajiri sana. Fanya hivi mikono yako. Kama ni magari, ni vitu, yani ungekuwa mbali.
Gari zangu nne zimepotea.
Gari zako ngapi?
Gari zangu nne sijui.
Gari nne.
Pesa zangu hata juzi sijui ziko wapi, milioni 3.
Niangalie mimi usoni. Niangalie mimi usoni. Naomba uniangalie mimi usoni. Machozi hayatatuagi tatizo. Niangalie mimi usoni. Mungu amekurudisha juu. Niamini mimi, Mungu amekurudisha juu. Niamini kama ulivyoniamini bila kuniona na unifahamu ukaja. Niamini mimi, Mungu atakubariki ukiwa na mimi. Mungu ameniongezea tajiri kanisani. Unaelewa? Kaa hapa.